Go straight to our prayer points today, this afternoon, and we are blessed to be before the Lord this wonderful afternoon as we are learning His ways and learning His roots. The Bible says in the book of Luke 18 that men ought to pray all the time, and all the time men should pray. So we are doing the right thing in the presence of the Lord because we were commanded to do so, we were reminded to do so, and prayer is part of us and we are part of the prayer. So we are supposed always to be praying, and this afternoon we are happy that we are doing the right thing. He told in the book of Luke 18 that he then told them a parable on the need for them to pray always and not to be discouraged. Akawaambia mafahamu ya kwamba mnapaswa kuomba kila wakati bila kuvunjika moyo, kwa sababu maombi ni vita na maombi ni kazi, na mara nyingi watu tunakosa kuelewa ya kwamba kile kinafanyika kwa maisha yetu ni matunda ya maombi, na maombi hainanga expiry date. Maombi ya 2021 inaweza kukupigania 2026, na maombi ya 2026 inaweza kukuvukisha 2030. So maombi haina expiry date. We are supposed to pray every time bila kuchoka. So this afternoon we are teaching ourselves about the spirit of repentance. My name's Pastor David Kiraison. I'm saved. I love the Lord Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. I was told some time somewhere that always you should introduce yourself. Bwana asifiwe sana. Kuna roho ambayo ni kitu ambayo watu wachache sana hufanya, kitu inaitwa repentance. Na sijui kama tunapata mara mingi kuelewa ya kwamba kile Mungu anatamani ama anataka sana kwetu ni roho ya kunyenyekea ama roho ya kujishusha. Na roho ya kunyenyekea kuna vitu inalete na kuna vitu inavuta mahali tupo ama kumbele za Mungu kwa kile Mungu ametuwekea, na hatuwezi nyenyekea bila kutubu ama bila kujiachilia mbele za Mungu. So repentance is an act of humility. You can't be living in pride and repent. So a repentance is carried by the power of humility. A humble man repents every time. A humble person before the Lord repents every time. Kwa sababu hatutubu kwa sababu tumefanya dhambi, na hatukatai kutubu kwa sababu hatujafanya dhambi. Kutubu ni njia ya kujinyenyekesha kila wakati mbele za Mungu na kuweka njia zako bora mbele za Mungu na kutengeneza atmosphere ya Mungu kupata nafasi ya kukutembelea na kufanya kile Mungu anafaa kufanya mbele ya maisha yako. So repentance is a profound, actually, an active way of turning away from wickedness or anything that is not pure before the Lord and changing your mind, changing your direction, changing everything that is not godly in your life. So repentance sio tu kupiga magoti na kusema nimetubu. Hapana, ni mabadiliko ya maisha ya Mkristo ya kubadilisha tabia, kubadilisha nia na kubadilisha mwenendo. Repentance is taking away the flesh inside you and embracing the Spirit of God of humility and working in righteousness. It is not easy to repent and remain in repentance, but we are supposed to do it. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So repentance represents total change of mind. Kubadilisha mawazo, kubadilisha nia, kubadilisha tabia. Na sio lazima umefanya kitu mbaya ndio utubu. Hata kutoomba ni dhambi. Unatubu, Bwana, nilifaa kuomba masaa fulani sijaomba, Baba nisamehe. I am supposed to give and I have not been giving my tithe, my offerings. Oh Lord, have mercy on me. You repent by doing the wrong thing and you repent by not doing the right thing. Bwana asifiwe sana. So kutubu Watu wengi wanapenda maombi ya kusema Baba nipe, Baba nipeleke, Baba niweke pale, Baba nipiganie, lakini haujawahi jua ya kwamba kuna roho ambayo ni ya kiburi inabeba watu na watu wanakosa kutubu na milango inafungwa kwa sababu dhambi ama roho ya dhambi hufunga milango. Wickedness is a force that closes and shutters man's life. But when you receive the spirit of humility and thereafter the spirit of repentance, your ways, your doors will automatically open because repentance is a force before you. Bwana asifiwe sana. So mara mingi tunataka shortcut ya kutafuta vitu njia rahisi na njia ile ya. There is a very simple scripture, a pastor that says in the book of Matthew, ile ya Sunday school tunajua wote, seek you first the kingdom of God and all the things will be added unto you. Do you know mara mingi sisi huwa tunahama sisi wote tunaenda zile vitu yenye tuliambiwa will be added unto you, na hii tumeambiwa ya righteousness tukaruka sisi wote. Hakuna mtu anatakanga righteousness. Sisi wote tunaendaka kwa ile part inasemanga will be added unto, kwa sababu kama unataka pesa, Mungu hajasema omba pesa, alisema omba righteousness. Pesa nitakupea bila kuomba. Hajasema niombe gari, amesema tafuta righteousness. Gari kwake si shida, it will be added unto you. Usiombee tafuta mume ama mke, yeye ako na store ya wake na waume. Amesema tafuta righteousness, mimi nitakupea. Sasa shida yetu huwa tunaacha ile kitu tumeambiwa tutafute, tunaenda kutafuta ile tutaambiwa tunaongezewa. Uliza mtu, haujaona wewe ndio kuna shida, mwambie si umeona shida ni wewe, mwambie si umeona you are the problem. Can you see you are the problem? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anasema tafuteni kwanza nini? Ufalme. Tukipata ufalme, kile tunahitaji Mungu anajua na atatuongezea. So kile tunahitaji zaidi sio kile tunaona kwa macho. Tunataka kutengeneza yule mtu wa ndani kupitia righteousness, kupitia repentance, ndio kile italetwa, yule mtu wa ndani atakuwa na discipline ya kumaintain kile imeletwa. Oh, I wish if you can get that point. So, we need first to create that strong man inside us, a disciplined person inside you, a repentant man, woman inside you, a humble person inside you. Bwana asifiwe sana. Hakuna vile kuna maisha unaweza ishi ya huoni kama uko na kiburi, unasemanga if there is a humble woman in this world, oh, it is me. If there is a humble man, oh, I know I'm humble. But I wish if you can sit down na Mungu and ask God to explain what is humility, you will run without shoes. Kwa sababu matendo mingi tunafanya kwa kiburi. Hata kwa mnasema, oh no, I'm out of time. I don't think I have time for prayers today. I've prayed, nimeomba, Mungu atajibu. Mungu anajua yeah. Mungu anataka roho ya kunyenyekesha. Mtu anayenyenyekesha mbele za Mungu. Lord, I've been praying, but I still want to pray more. Lord, I've been serving you, but I still want to serve you more. I was supposed to be in the kesha last night, but I didn't make because of this and this. Oh Lord, have mercy. Even as I pray today, let your grace come upon my life. Lord, I want to know you better. Lord, I want to come closer. I want to know much more, more than what I knew yesterday. Kwa sababu kila kitu ukiwa na tamaa ya kumjua Mungu zaidi, roho ya humility inakuja na Mungu anakubandika roho ya kutubu, na kila wakati unatubu kuna neema unaongezewa ya kufika hatua ambayo haujawahi fika, kwa sababu kutubu ni nguvu ya Mungu kusukuma mwanadamu kuingia mahali watu wa kiburi walitengwa. Kuna vitu zimetengwa. Walisema aje? When heaven want to destroy a man, ama ukikataliwa, kuna roho tu unapokea roho ya kiburi. Na walisema when you want to know that you are about to fall down, you don't fall down immediately. Do you know the steps? Si unajua hizo steps? Huwezi tu anguka mara moja bu. Hapana, kuna mahali unaingia. Kuna kadarasa unaingiaga. Na wengi wetu tuko hiyo darasa. Wengine wako grade 5, wengine grade 6, wengine wako grade 7, na wengine karibu wafanye exams, wako grade 8. Bwana asifiwe sana. Inaitwa nini? Pride. Bwana Yesu asifiwe sana.
There was a time I went to pray in one of the mountains and I was praying. Nilikuwa naamini sana Mungu, mwambie Bwana nakataa kwa sababu nimesikia our spiritual father akihubiri one service about pride and repentance, and I was asking God, proud. Kwanza niliuliza my wife, am I proud? Alicheka. My wife akanichekelea. Hakunijibu lakini alicheka. Akacheka sana. Na nikajua hii kicheko iko na jibu. Nikamuuliza mara tena the following day, nikamwambia, I asked you, if you see me, do you think unaona kama niko na kiburi? Akacheka tena akaanguka. Akaniserve breakfast akaniacha. Sasa nikasema, no, I have to do this thing. Kaenda mlimani. Nikaomba, nikaomba sasa nikaanza kumwambia Mungu, sifanyangi hivi, nafanyanga hivi. Is this pride? Nafanyanga hivi. Do you know kuna vitu Mungu alifunulia that I used to do, even how I used to speak. Nilitoka mlimani kama nimeshika masikio hapa. And I changed how I speak, how even, and I remember one day I was at driving kitambo, hata gari sikuwa na gari, ilikuwa gari ya wenyewe ya car hire. So nikapiga maji na ikapata dada fulani hapa tu Total, na dada akakasirika sana na akaniangalia akaniambia, sijui aliniuliza, mbona umenichafua? Nikamwambia, dada, gari iko kwa barabara, wewe ndio kwa barabara. You are not, hii ni barabara ya gari na mimi niko kwa barabara na hii gari kwa barabara. You are supposed to be passing mahali ya pedestrians. Excuse me, I'm driving. Huko ndio kwa barabara. Nilipoenda kidogo, Mungu akaniambia, do you know you can stay a very long time without owning your own car because of pride. Nilitubu the whole day. The whole day ninatubu tu, Mungu kwa jina la Yesu. Enda kwa dada, kwa ile roho ya ule dada, Baba nipe nafasi ya kusamehewa hata kama simjui, sijui nitamtoa wapi, lakini Bwana naomba nisamehewe na huyo dada. Kuna vitu ndogo ndogo unaweza fanya na ujue ya kwamba roho ya kiburi inakurudisha kila siku nyuma, inakurudisha kila siku nyuma, inakurudisha kila siku nyuma. Mungu akikubariki uwe kuna mahali huko na watu wengine hawajafika, mshukuru Mungu kwa hiyo kiwango umeingia. Wabariki wale wengine, waone kama watu wa maana, waone kama watu wanaofaa, kwa sababu kile umepokea leo yawezekana apate kubwa kuliko yako kesho, ama umisbehave unyang'anywe na yeye apewe. So lazima dunia hii kuwa mtu wa kujishusha, mtu wa kunyenyekea mbele za Mungu. Uko nayo leo, shukuru Mungu kwa kula kila kitu na utumie kile uko nayo. Endesha gari yako with a lot of humility. Kwa hiyo ofisi, pokea watu na humility. Wacha madharau kwa ofisi. Umeajiriwa tu juzi, hata kama umekaa kwa hiyo ofisi sana, watu wanakuja, unaangalia na macho inaangalia ile corner direction, na hata uliingia hiyo ofisi kwa corruption. Na vile unaongelesha watu, excuse me, enda utoe photo. Uko na mashine tu ya photocopy na ni pesa ya serikali. Si utolee watu photocopy. Utarudisha mama mzee kuanzia maofisi huko juu chang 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 aende atoe photocopy ya shilingi 5 mpaka town, na uko na hiyo mashini unaweza tolea mtu photocopy kwa ofisi. Come on. Hatufanyi photocopy hapa. Pigeni line huko. Si shida yangu. Mama, inanyesha. Tumechoka, tuko na njaa. Mimi do I have, hiyo ni shida yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nipe leo roho ya kujishusha. Mwambie Bwana, give me the spirit of humility. Mwambie Bwana, nipe roho ya kunyenyekea. Hauwezi kuwa na roho ya kutubu kama hauna roho ya kunyenyekea. Oh, I wish I had time. Let's read the Bible. Let's have a verse here. Let's have a verse here. Let's have a verse here. Ndio unakuta mtu umedelay kwa ofisi, hauna promotion. Hiyo kisirani Mungu naye akakupandia roho ya stagnation kwa sababu ya kisirani yako. Umekaa secretary kwa hiyo ofisi miaka 20, umekaa deputy mtu wa kufagia ofisi hiyo miaka yote, haupandi kwa sababu ya vile unaongeleshanga watu. Ongelesha, angalia mtu mwambie unafanya kazi wapi? Mwambie where exactly do you work? Mwambie wewe unakuanga wapi? How do you treat people in your office? Unashughulikianga wapi aje watu kwa ofisi yako akikuja mahali huko? Hiyo ni mahubiri ya Narosura, poleni. Okay, let's have a scripture here. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. There's a scripture I want us to read here. I think I quoted 2 Peter 3:9. And there is another scripture I wanted us to read, if time will allow us. Matthew 4:17. Matthew 4:17.
Matthew 4:17. Kindly, the director of the screens, Matthew. From that time, Jesus began to preach and to say, repent. Do you know, wakati Yesu alianza kufanya huduma, alianza huduma yake na repentance. Immediately alipofunguliwa aanze huduma, hakuanza huduma bila roho, kwa sababu alijua repentance ndio force ya kuilete picha na kuleta ushindi kwa kile karibu kwenda kuanza. So lazima angejenga ile huduma anaenda kuanza na roho ya repentance. Repent. Kingdom of heaven is at hand. Next verse. And Jesus walking by the Sea of Galilee and saw two brothers, Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea, and they were fisher. And then he said unto them, follow me. So after hapa aliwaita wale wajamaa, akawatoa. Wajamaa wakatoa masababu zile unatoanga. Oh, you know what? Tuko na shida hii, samaki ndio tunataka, ndio tunatafuta. Watu wakasema hizo vitu. Akamwambia no, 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 no. I know guys, I know what you are doing. Lakini kujeni kwanza. Akamwambia leteni hiyo net yenu kwanza nioneshe. Akachukua ile net, ile kitu inaitwa boat. Akaketi, akaanza kuwafunza watu. Aliwatoa kwa kile walikuwa wanafanya na akaenda akawafundisha kwanza repentance. Waliposikia habari ya repentance, akawafungua waende wachoe samaki. Si kama ulishika hiyo fahamu. Kwanza amewakuta wakifanya kazi na bidii, vile unafanya kazi kwa bidii. Akawaambia no, mumepita shortcut. Haiendangi hivi. Kujeni kwanza. Wale wajamaa waling'ang'ana kutafuta samaki. Walikuwa peke yao, walikuwa na kiburi ya kwamba tuko na mashua, tuko na net, tuko na kila kitu, so tuko na haki ya kupokea samaki na kuchukua kile tunahitaji. Yesu akakuja asubuhi kama wameng'ang'ana the whole night, akawaambia no, come, kwa sababu kuna mahali muliruka. Lazima kwanza mjifunze roho ya kujishusha na kutubu mbele za Bwana, ili neema ya Bwana ije juu yenu, na chochote kile mtafanya itakubalika, na kile mtahitaji mtapewa. Maana Bwana anataka roho ya kujinyenyekesha kwanza, ili Mungu ajipee utukufu mbele yako, ili kile unataka Mungu akikupa ujue ni Bwana amekupa, si haki yako. Bwana asifiwe sana. Na alipomaliza kuwafunza repentance na wakatubu, akawaachilia waende washike samaki. Wakaanza kupiga vigelegele, wakaanza kuchanganyikiwa, wakasema kile tulitafuta ilikuwa ni hapa hapa, ilikuwa ni haya maeneo, ilikuwa ni hii net hatujabadilisha, ilikuwa ni hii net hatujaongeza kingine. Lakini tazama, baada ya kutubu samaki wakaja wengi zaidi ya kile walitarajia. Hata wewe leo kwa jina la Yesu, hii wiki unapoendelea kutubu, unapoendelea kujipeana kwa Bwana, naomba Bwana akujibu zaidi ya kile umeomba. Nasema kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana anapokukuachilia leo roho ya kunyenyekea mbele zake, may you receive more than what you expected. The expectation of a righteous man will never ever be cut short. Expectation zinakuja baada ya kunyenyekea. Yule mwanadada in the book of John 8:11 alipoombewa, Mungu alipoona roho yake na alipotubu, Mungu akamsamehe, na Bwana akamwambia kuanzia leo kile ulitamani umepewa, na akaambiwa enda na usifanye dhambi tena. Wale watu walipotaka kumuua, Yesu akaangalia akamwambia, kama kuna mmoja wenyu. Unajua shida ya siku hizi makanisa, hiyo unasema kwa tone ya chini. Ukianza kuona wewe unapatikana hapa, unaweza omba kwa in tongues for 30 minutes ama 20 minutes. Unaweza kuona wale watu wenye waombi kama ni matakataka, au hata kwa Mungu wanamuitanga Mungu hata si grandfather, wewe unamuita Mungu baba, wewe ndio ni kama firstborn wa Yesu, wewe uko kwa hiyo lineage, umesaliwa Yesu firstborn, wewe number 2. Yani unaweza kujiona kabisa wewe umeenda. Mwambie mtu tuko pamoja, mwambie wacha kiburi, tuko pamoja, mwambie tuko pamoja, mwambie tuko pamoja. Hakuna Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia, okay, oh, mnataka kumuua, amefanya dhambi. Okay, sawa sawa, I know. Sasa mwenye hajawahi fanya hiyo dhambi akuwe wa kwanza kuinua nini? Na mfanye nini? Hampige. Yesu alipoinua macho juu, watu wote wamefanya nini? Wameenda. Kwa sababu yule mwanamke alikuja na roho Ya humility na kunyenyekea mbele za Mungu. Lord, I have done it. Naomba unisamehe. Bwana, nilikosea, nimekuja mbele yako nikinyenyekea. Baba, naomba unisamehe. Mungu alipoona ile roho akamwambia kwa leo kile umetamani umepewa, na uondoke hapa, kwa sababu kuanzia leo umepokea jina mzuri kuliko ya wale, umepokea afya kuliko ya wale, umepokea kila kitu kuliko yao. Na akamwambia enenda na usirudie kufanya dhambi. Simama. That is the last message. Tubu wala usifanye uovu tena. So hatuwezi tu tubu na tuendelee. No, haitakuwa lazima leo ujiweke ratili mbele za Mungu. Mwambie Bwana, naomba unipe neema ya kunisimamisha. Kama kuna vitu nimekuwa nikifanya ambazo ndio zinanitoa kwa njia zako. Do you know the spirit of repentance is a door opener? Mnajua hivyo? Yule mwanamke hangewahi julikana kama si roho ya kunyenyekesha na kutubu. So kuanzia leo naomba Mungu akupe neema ya kutubu ukijua uko na makosa na kutubu ukijua hauna makosa. Si tuko na families hapa? Tuko na watu wa familia hapa. Si mnajua ile maneno watu wanapitianga huko nyumbani, ile shagala bagala, kona inapiga inakuja ndefu, inakata saa zingine to cut short everything, repent. Hata kama unajua sio umefanya makosa, tubu. I know it is very hard for the African man to repent before the mama eti naomba unisamehe. Hautakufa my brother, let it, you can't die. You can't be crucified. I'm sorry. Sema Baba, kwa jina la Yesu, leo naomba unipe roho ya kunyenyekea. Leo naomba unipe roho ya kujishusha mbele zako kwa jina la Yesu Kristo.